Habari za asubuhi mtazamaji, Habari Maalum TV, kipindi hewani ni Morning Shine, kipindi kinachokujia kila siku kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Kipindi hiki kinakupa nafasi ya kujua mambo mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na kimataifa kwa ujumla, habari za michezo, burudani, biashara, uchumi na siasa. Lakini pia tulikuwa na mjadala hapo kabla ya kipindi hiki cha magazeti. Mjadala huu ulikuwa unahusu swali ambalo linasema, je, unahisi au unadhani ni kipindi gani katika umri ambacho mtu anaweza kumiliki mali? Kabla sijalizungumzia hilo, nijitambulishe tu kwamba katika kipindi hiki utakuwa na mimi Irene Mtui pamoja na mwenzangu, na unaweza kujibu swali hilo kupitia namba 0683442278.
Mimi ni Ayubu Shimba.
Asante sana, endelea kutufuatilia sasa kupata mambo mbalimbali. Mikononi mwangu nina gazeti Nipashe, Mwananchi pamoja na gazeti la Uhuru. Mwenzangu, wewe una gazeti gani?
Mimi niko na michezo na hapa nina gazeti la Mwana Sport mahususi kabisa kwa ajili ya habari kemkem za michezo na burudani.
Okay. Na kuna habari moja nimeisikia kwenye michezo, habari ambayo inahuzunisha wana Simba kuhusiana na Barbara Gonzalez.
Si tu Barbara Gonzalez, mambo yako mengi sana kwa Simba. Kuna fukuto kuliko kwa chini ambayo likifumuka muda wowote. Kuna watu wanaweza wakashinda siku tatu bila kula.
Ui, asante sana. Ala? Nakushukuru msikilizaji na mtazamaji, naamini leo kuna kitu utapata.
Naam.
Kwa upande wa gazeti Nipashe na magazeti haya nilionayo, taarifa za Mheshimiwa Mbowe zimekuwa zikitrendi sana hapa. Ni kwamba taarifa ya kwanza katika gazeti la Nipashe inamuonesha Mheshimiwa Mbowe anasema kwamba nilikamatwa kufungwa kitambaa usoni kwa siku 3. Hili swala analizungumzia kwamba afichua kilichowakuta kina Lema, Lissu hadi kukimbilia ughaibuni. Kwa taarifa kamili, msikilizaji, mtazamaji, habari maalum, unaweza ukaangalia gazeti la Nipashe ukurasa wa pili. Katika gazeti la Mwananchi taarifa yake mheshimiwa anasema kwamba ni Mheshimiwa Mbowe huyu anasema hatutajitoa maridhiano na CCM. Aeleza sababu za Chadema kuendelea na mazungumzo licha ya malalamiko yaliyopo, lakini pia asisitiza majadiliano hayo yana malengo na maslahi kwa taifa, apuuza madai kwamba amelamba asali. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na hilo unaweza ukafuatilia gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3. Nikiendelea na Nipashe hapa ni kwamba Dr. Mwinyi alivyopokewa kwa shangwe visiwani Zanzibar. Habari picha hapa inamuonesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. na Rais Hussein Ali Mwinyi akisalimiana na Mama Siti Mwinyi na viongozi mbalimbali alipowasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume jana akitokea Dodoma alikoshiriki mkutano mkuu wa 10 uliomchagua kushika nafasi hiyo. Kulia ni mke wake Mariam Mwinyi. Lakini pia habari nyingine gazeti la Nipashe ambao unaweza kukutana nayo ukurasa wa 26 ni kwamba abiria walia nauli za mabasi kupanda, ni mabasi ya mkoani haya. Sasa nikiachana na habari hizi za gazeti la Nipashe, nikihamia gazeti la Mwananchi sasa, mtazamaji, na hapa naona katika ukurasa wa mbele kabisa mjadala deni la taifa wa mwibua Mwigulu. Dar es Salaam, mjadala wa deni la taifa lililofikia shilingi trilioni 90.35 Oktoba, likiwa limeongezeka kwa trilioni shilingi 1.26 kutoka Septemba. Habari zaidi gazeti Mwananchi ukurasa wa pili. Lakini pia hapa tunaoneshwa angalizo matumizi holela vifaa vya kujipima VVU ukurasa wa 4 na wa 5. Ukitaka kujua zaidi nini kinaendelea, nini kimetokea kuhusiana na vipimo, angalia ukurasa huu gazeti la Mwananchi. Lakini nikihamia gazeti la Uhuru hapa tunamuona Rais Dr. Mwinyi alivyoitikisa Zanzibar. Lakini pia katika gazeti hili tunaona wadaiwa sugu NHC wakiona moto. Lakini pia wachumi wafunguka mafanikio lukuki miaka 61 ya uhuru. Nikiendelea zaidi hapa ukurasa wa 6, habari ni kwamba TAKUKURU yanusa upigaji wa mabilioni miradi 27 Mwanza. Na kwa upande wa Tanzania Moshi huko Tanzania yapaa sekta ya mawasiliano internet. Ukitaka kujua taarifa nyingi za moto moto, angalia na kufuatilia gazeti la Uhuru, Mwananchi na Nipashe. Nikihamia kwako mwenzangu, mama swala ya michezo hayo.
Na mchezo na burudani Irene, moja kwa moja tunakwenda kwenye, unajua leo kuna draw kubwa inaenda kupigwa leo kwenye michuano ile ya CAF. Kwa hiyo kuna draw ambayo Husisha ukiangalia Tanzania hapo tumetoa timu mbili, tumetoa Simba na Yanga, ambapo Simba yeye atashiriki kombe la mabingwa Afrika, lakini pia tunaye Yanga ambaye atashiriki kwenye kombe la shirikisho.
Sawa sawa.
Kwa sasa leo ndio draw hiyo inakwenda kufanyika. Kwa Mwanaspoti hapa yenyewe imeandika draw ya kibabe.
Sawa sawa.
Sasa itakuwaje? Yanga Simba uso kwa uso na Waarabu. Mgunda kiroho safi. Habari utaipata katika gazeti hili, lakini pia kuna habari nyingine imefichuka Simba. Mambo saba ya mtoa Babra, wajumbe try again watajwa naye afunguka. Unajua Babra kidogo ameshajengua kwenye nafasi yake ile.
Inasikitisha kweli hiyo.
Inasikitisha, lakini pia upande wa pili pia kwa ndugu zetu wa wananchi wao kidogo habari hiyo wamepokea kwa furaha kubwa kweli kweli. Habari nyingine inaandika Yanga hii mtaumia sana. Hii ni kauli ya kocha wa Yanga ambapo jana walipata ushindi wa mabao 8-0. Lakini si hao tu peke yao. Juzi tumeshuhudia Simba akicheza akishinda magoli 8 pia kwa 0 vile vile, lakini pia tumeshuhudia pia Azam naye pia akicheza akifunga magoli 9-0 dhidi ya Marimango.
Lakini kwenye upande wa Yanga ni kwamba kama kocha anavyosema, mazoezi kwa wingi, wakitoka kwenye mechi, mazoezi, mechi, mazoezi na vitu kama hivyo, kujenga jenga mwili, hiyo ni sababu pekee inayowafanya wao kuendelea kuwa mabingwa au?
Si tu hiyo mazoezi, kwa sababu mazoezi wengi pia wanafanya, lakini mpira ni zaidi ya mazoezi. Kuna muda pia kupumzika, lakini pia kuna masuala ya mpunga. Kama masuala ya mpunga hajakaa vizuri, unacheza kuna stress na mawazo.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Kwa hiyo
Lakini tusifike mbali, kwa maana Simba kwa wakati huu tusiongezee stress.
mimi sijasema chochote. Habari za kimataifa katika gazeti hili la Mwanaspoti lenyewe linaandika Bruno Pepe kukumbana na rungu la FIFA, lakini nusu fainali ya kombe la dunia kitaumana. Jua Morocco wamefanikiwa, ni timu imekuwa timu ya kwanza Afrika kuingia katika mashindano haya kwa hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Morocco ataumana na Ufaransa, lakini pia Croatia atakipiga dhidi ya Argentina katika hatua hii ya nusu fainali.
Lakini kuna tetesi kuhusiana na Morocco, wanasema kwamba magoli wanaoyapata wao ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya Afrika.
Ya, ni kauli ambayo alitoa Ziyech, mmoja ya mchezaji wa Morocco, na lakini baadaye alipokuwa akifanya mahojiano na kituo kimoja cha TV, lakini baadaye akaja akaomba radhi kwa ile kauli ambayo alitoa, akasema kwamba nilikosea wakati ule kidogo kwa sababu nilikuwa nipo na mihemko, unajua mtu akiwa na mihemko yake.
Mzuka.
Kwa hiyo akasema jamani, nisameheni sana bwana, ile kauli ambayo mimi nilisema bwana ilikuwa kidogo na mihemko, lakini huu ushindi ambao tumepata ni kwa ajili ya Afrika wote kwa ujumla. Lakini kuna wengine wanasema bwana, sisi tunataka kauli ya kwanza bwana, tunachukua kauli ya kwanza bwana.
Na Morocco alinikosha kweli kweli dhidi ya Hispania.
Ni wewe?
Naamini hata ulikoshwa bila shaka.
Hapana. Hapana. Habari nyingine nasema nilaumiwe mimi kutolewa kwa England. Huyu ni Harry Kane. Nakumbuka Harry Kane alipocheza mchezo alikosa penalti ambayo pengine angefunga basi ingeweza kubadilisha matokeo, pengine England angepata nafasi ya kuweza kusonga mbele hata katika kufika hatua ya nusu finali.
Okay.
Kwangu mimi ni hayo tu Aili.
Asante sana mtazamaji, naamini umepata kitu siku ya leo kwa habari za biashara, uchumi, kimataifa na vitu kama hivyo. Asante kwako wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla sijamaliza, nikukumbushe tu kwamba unaweza kutuma ujumbe kwenye lile swali letu. Swali letu unalikumbuka?
Naam, nalikumbuka vizuri swali tuliuliza kwamba je, ni wakati gani sahihi kwa mtu ni umri gani sahihi kwa mtu kumiliki mali? Najua bwana kuna mali nyingi sana. Sasa ni umri gani sahihi ambao mtu anapaswa kuwa nao ili aweze kumiliki mali? Kwa hiyo
Sasa swali hilo unaweza ukalijibu kupitia namba 0683442278. Lakini kama uwezi huko, unaweza ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Habari Maalum TV, Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Ninakushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi. Usiache kufuatilia Morning Shining kila siku. Ulikuwa na mimi Irene Mtui, wananiita Sports Lady number 1 Afrika Mashariki na Kati. Niko na mwenzangu hapa.
mimi ni Ayubu Shimba, sina mambo mengi.
Asante sana. Kwaheri.